Watu wengi wakisikia neno kufanya biashara mtandaoni, kitu kinachokuja akilini mwao ni kuposti status na kutangaza biashara zao. Lakini kufanya biashara mtandaoni ni zaidi ya kuposti kwenye WhatsApp status yako kwa wewe ambaye ndo umeanza kutafuta wateja mtandaoni. Katika video ya leo nitakwenda kukufundisha njia 10 ambazo unaweza ukazitumia kutangaza biashara yako na kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii. Kama ndo umefika mara yako ya kwanza kwenye channel hii, hakikisha unabonyeza palipoandikwa subscribe ili uwe unapata masomo yangu mazuri kila siku ninapoachia video mpya. Bila kupoteza muda, njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kutangaza biashara yako bila kuposti au kutumia WhatsApp status ni kuingia live. Kuingia live TikTok. Yaani wewe kama umeanza biashara na unasema hautaki kuingia live, hautaki kujionyesha sura yako, hautapata wateja mtandaoni. Inabidi uanze kujifunza namna ya kuingia live kwenye TikTok. Ukijifunza kuingia live, wateja watakuamini, wataona bidhaa yako na wataweza kulipia. Cha msingi uwe na lipa namba. Kuwa na lipa namba, unakuwa unaipachika hapa au unaipachika hapa kwenye kifua chako, wateja wanaweza wakalipia bidhaa yako, au unaweza ukawawekea namba ya simu ambayo mteja akaweza akapiga akakwambia labda geuza nguo fulani, nataka nguo fulani ione, ukageuza ukageuza, akilipia unaiweka pembeni au unaifunga hapo hapo, alafu unaandika oda ya mteja. Tayari umepata mteja. Cha msingi tu ni uaminifu wako wa kutuma hiyo bidhaa kwa wateja ambao wamelipia, iwe ni katika mkoa ulioko au ni nje ya mkoa. Njia nyingine ni kufanya matangazo ya TikTok. Kwenye TikTok sasa hivi unaweza ukafanya matangazo ambayo yanaandika sponsored kama vile unavyoona kwenye Instagram, na ukaweza kuonekana na watu ambao wanahitaji ile bidhaa ambayo unaiuza. Unaweza ukafanya matangazo kuwaleta watu kwenye profile yako, unaweza ukafanya matangazo kupata viewers wengi ili wageuze kuwa followers wako, unaweza ukafanya matangazo ili watu kwa kutumia ujumbe kwenye TikTok yako, au unaweza kufanya matangazo ili watu wakupigie simu na kuoda ile bidhaa ambayo unaiuza. Kwa hiyo kwa wewe ambao bado hujui namna ya kufanya matangazo ya TikTok, hakikisha unanicheki kwenye Instagram, au angalia kwenye description hapo kuna linki, au kwenye first comment kwenye video hii kuna linki inaweza kukuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp. Njia nyingine ni matangazo ya Facebook. Yes, ushawahi kuwa unapita kwenye Facebook alafu unakutana na kitu kimeandikwa sponsored. Yes, yale ni matangazo ambayo mfanyabiashara unatoa pesa ili uonekane na watu wengi. Sio uonekane na wale watu ambao wamekufollow, si friends wako watokea shule ya msingi huko hawana jipya. Wewe ni mfanyabiashara sasa hivi unataka kupatakiwa upate watu wapya, wapanue wigo wa kupata watu wapya ili waweze kununua kile tunachouza. Na kitu pekee ambacho kitakufanikishia wewe ni matangazo ya sponsored. Njia ya nne ni matangazo ya sponsored kwenye Instagram. Ushakuwa unapita kwenye Instagram inaandika sponsored. Yes, na hiyo pia inabidi wewe unajua kuyafanya. Yaani hakuna, yani sasa hivi nitumia pesa upate pesa. Utatakiwa upate pesa ya kufanya matangazo, utatakiwa upate pesa kuagiza mzigo, utatakiwa upate pesa kumlipa kocha Amani akufundishe zaidi kuhusu namna ya kupata wateja mtandaoni. Ndio hivyo, bila pesa huwezi kupata pesa. Njia nyingine ni Instagram Live. Kama umesikiliza point ya kwanza nilizungumzia kuingia live TikTok, lakini pia unaweza ukaingia live kwenye Instagram na kutangaza biashara yako. Kuna tofauti kubwa ya kuingia live kwenye Instagram na kuingia live kwenye TikTok. Ukiingia live kwenye TikTok unaonekana na watu ambao hata hawajakufollow. Yes, lakini ukiingia kwenye Instagram live unaonekana na watu tu ambao wamekufollow. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba TikTok ina chance kubwa ya wewe kwa wewe kuonekana kwa wateja ambao wanahitaji bidhaa yako au huduma yako hata kama bado hawajakufollow. Okay, ukiwa una scroll kwenye TikTok tu unakutana na watu ambao hata yani hawako live lakini hamna kitu chochote serious ambacho wanakizungumzia. Kwa hiyo hiyo ni opportunity ya kumfanya biashara kuitumia kuwa serious kwenye TikTok na kupata wateja. Cha muhimu tu uwe unalipa namba yako unaiweka na kutangaza biashara yako. Kwa hiyo pia hata kwenye live kwenye Instagram nzuri sana kutumia live kwenye Instagram at least kujibu yale maswali ambayo wateja wanakuuliza mara kwa mara kuhusu brandi yako. Njia nyingine ni Facebook Marketplace. Jitahidi ujiunge kwenye Facebook Marketplace na uweke bidhaa zako. Kama hujui namna ya kutumia Facebook Marketplace, nitakuja kuposti somo jingine au hata kule kwa wanafunzi wangu kwenye kozi nitawafundisha. Kwa hiyo pia kama unataka kujifunza zaidi, hakikisha unanicheki kwenye WhatsApp. Njia nyingine ni kutumia WhatsApp group. Yes, unakuwa umefanya matangazo Instagram, Facebook, umewaleta watu kwenye WhatsApp, wamejoin group lako, wamekuwa members wa group yako. Lakini unaweza pia siku zingine usifanye yale matangazo ya Instagram au Facebook au wapi, ukawa una post kwenye group lako ambao watu wana interest na kile kitu ambacho unakifanya. Sio unaenda una add watu kwa kwenye group afu unawapostia. Yaani wale watu ambao wamependa genuine, wamependa kuwa kwenye group lako, ndio unawapostia zile offer za bidhaa zako. Njia nyingine ni kupitia Facebook groups. Yes, kwenye Facebook kuna magroup mbalimbali ambao unaweza ukaposti bidhaa zako, biashara yako na kadhalika. Mfano kama unauza viungo vya chakula, wewe unatakiwa uwe busy kwenye yale magrupu ambayo yanazungumzia mambo ya mapishi. Oh jamani, leo oneni pishi langu nimepika hivi. Pale ndio sehemu ya wewe kutangaza biashara yako. Magrupu pia yana chance kubwa sana kukupatia wateja kwenye Facebook. Ni wewe tu utundu wako na muda wako kuwekeza. So bado utafute wateja, unakaa unaangalia mkatiko TikTok au wapi, bado unatakiwa ungeposti kule, muamala ungesoma. Njia nyingine ni kutumia WhatsApp catalog ads. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ni unatakiwa utumie WhatsApp business. So tumia ile WhatsApp ya kawaida, unatakiwa utumie WhatsApp business, inakupa fursa ya kuweza kupata features nyingi nyingi ambazo kwenye ile WhatsApp ya kawaida hamna. Na kama ukiwa unachati na mtu unaona kajumba jumba, ile anatumia nini? Anatumia WhatsApp business. Kwa hiyo kwenye kile kijumba jumba kikifungua pale unaona bidhaa bidhaa. Kwa hiyo yeye kama mfanyabiashara kwa kule anaweza akaboost ile catalog ikaonekana kwa watu wengi na wakawa wanafanyaje? Wana interest ya kununua nini? Ile bidhaa ambayo wameiweka kwenye nini? Kwenye catalog. Kwa hiyo wewe kama ni mfanyabiashara, anza kuboost zile status, zile nani catalog. Kwenye catalog ukifungua kale kajumba jumba chako, ukiangalia ile bidhaa unaona sehemu imeandikwa boost. Pale ukiboost pale unaweza ukaionyesha kwenye Instagram, kwenye Facebook. Kwenye Instagram kama umeweka picha 10, kwenye Instagram itaonekana picha 10 kama zile posti za kuswipe. Na hiyo ndio unaweza ukaitumia kupata wateja. Imeonekana Instagram, imeonekana na Facebook. Lakini pia njia nyingine na ya mwisho ni WhatsApp status ads. Unaona ile status uliyoiposti video ya dakika moja, unaweza ukaiboost na ikaonekana kwenye Instagram na kwenye Facebook. Unaweza kuletea wateja wakaja kwenye WhatsApp kutafuta. Kwa hiyo usikae hapo tu na post unaona viewers 10 unasahau unasema unafanya biashara online. Na ni watu tu ambao wanakujua. Panua wigo wa kupata watu ambao hawafahamu kuhusu brand yako, uongeze chance ya kupata wateja. Ting ting, muamala umeingia. Umeona? Kwa hiyo embu fanya hivyo kama mfanya biashara. Na imani umeenjoy na umejifunza kitu kikubwa sana katika hii video. Hakikisha unaniambia hapo kwenye comment, na niambie hapo kwenye comment wewe unataka kujifunza zaidi kuhusu mtandao gani, na mimi nitakwambia ujiunge kozi gani ili uweze kupata matokeo. Lakini pia nawaandalia vitabu vingine vingine vizuri vizuri ambao unaweza kutumia kwenye WhatsApp na ukajifunza kuhusu kufanya biashara mtandaoni. Mimi ni mwalimu wako Coach Amani asiye na kona kona. Nifuatilie kwenye Instagram pia kwa mengi zaidi. Tukutane tena kwenye video nyingine.